Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, hamjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale unatufuata. Siku zote wanatuambia tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kama leo tuko hapa kama wazalendo watoto wetu wa mji wanapata nguvu ya kupigana na adui ni kutokana na Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tumepata fursa tena, sio kwa mara ya kwanza kuongea na mkubwa wetu hapa kiongozi. Hii ni kwa mara ya 4 ama ya 5 kuongea na tena kupiga naye story mbili tatu, na ataenda kujitambulisha kwa mara nyingine, ili wewe ambaye ni mgeni ambaye unafuatilia Tanganyika TV umufahamu zaidi. Jambo ndugu, labda kwa majina
Jambo, naitwa kwa jina la Chalumba Leonard.
Na labda watu wangependa kujua kwa kitengo gani.
Kwa kitengo ya kazi mimi natumika niko komanda wa 3e bataillon mu première brigade mu CNPCC Amuri Yakutumba.
Lengo letu la leo ilikuwa ni kuja kujua usalama, kwa sababu tukikumbuka hapo awali wakati ulikuwa kwenye shamba la mapambano, kusema kweli usalama ulikuwa ni mdogo sana hapa, masasi ilikuwa inalia sana, wa raia ilikuwa inaporwa sana usiku, lakini tangu ufike, kusema kweli kwa sasa ile hali haipo tena. Labda watazamaji wangependa kujua hali kwa sasa inaendelea namna gani?
Ari ni sawa sawa, najua kama security tulikala chini na FARDC tukaunda kikosi cha kufanya usalama kama vile PM ikaanza kuzunguka zunguka sababu ya kutafuta amani. Amani ya population njo lengo letu la kukamata silaha, tunataka kudumisha amani. C'est comme ça population inapaswa kuwa kimya tu, tutawatumikia kazi njema.
Labda neno gani ungependa kuambia raia kwa wale ambao hawana imani ya kusema eti tutashinda vita, tutashinda M23, ungependa kuambia nini?
Mimi napaswa kubambia bajipe moyo, bajue kama vita hata vita inaweza kuendelea hata mwaka, tutashinda vita. Ushindi ni wetu. Adui atakimbia tu, adui atakimbia. Tuko na haki ya kupambania udongo wetu, hatuvamie mtu, na Mungu ni wetu, sababu tuko tunapigania haki yetu. Tutashinda vita.
Na tukitoka hapa tukijielekeza direct huko Minembwe, kuna kwa vijimaneno raia inasema eti kuna drone ambayo ilikamatika ya M23. Sijui labda ungependa kuambia nini raia kuhusu hali ambayo ipo kwa sasa huko Minembwe?
Okay, rebo. Nani ile ni ukweli, ile ni ukweli. Avyo ilitoka kule, ilitoka Rwanda na ikaanguka, na drone ilipiga pale, ilipiga sababu adui alikuwa anatuma dawa chumvi, sababu banaanza kuhangaika sana kule kuhusu chumvi. Muti ya sabuni banainunua kwa 15,000 francs, banahangaika sana. Sasa avyo ikataka kuya kufanya ravitaillement pale, kuravitailler adui kwa sababu Mungu ni wetu, ile ndege ikaanguka na ikarungula. Ile ni ukweli.
Na kwa sasa vita inasimamia wapi huko Minembwe?
Mpaka kwa sasa risasi ni risasi Minembwe. Kwa leo hii risasi ni risasi tu, bako banapiga adui.
Na kuna kwa wale raia ambao wanapenda kujiunga kwa sababu ni watu ambao walipitia kwetu sisi. Sisi Tanganyika TV tuna support sana wazalendo kwa sababu hakuna nyinyi bila sisi na hakuna sisi bila nyinyi. Labda wale ambao wanapenda kujiunga, sio ungependa kuambia nini leo?
Tunakaribisha kila mkongomani kwa kujiunga, sio wote tuwe pamoja kwa kupambania nchi yetu. Tunawakaribisha, milango yetu iko wazi. Na najua mwa hii siku za karibuni tuko na mafunzo ya kufunza wa vijana, sababu tujue kupandisha nguvu za kutetelea nchi yetu.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu wote wa tarafa la Fizi nzima, ungependa kuambia nini?
Mimi naweza kuambia raia wa tarafa la Fizi kusema kama wawe na imani, adui hatafika huko. Sababu sisi tunafunga milango kule, milango ya adui tunafunga, tunatia busho kule, adui hatafika. Kumbi wajipe moyo, tupambanie tu nchi yetu, tusaidiane si wote, papa, mama, garso mwenzangu, Tujiunge sie bote tupambanie nchi yetu.
Labda tangu kwa hapa na kaa ngapi za watu ambao umeshashikilia wale ambao wanazidi kusumbua raia ni kaa ngapi kwa hivi? Kwa sababu hapo awali tulikuwa hapa tuliwaona wale ambao walikuwa wanaiba mambuzi, wale ambao walikuwa wananyanyasa raia, useme eti wao ni wazalendo na kumbe sio wazalendo, uliwashika uliwakamata, na mpaka kwa sasa ni kaa ngapi ndio zipo hapa kwa sasa?
Kwa leo sasa hatuya bakamata, baadaye si kukamata bale wenye tulitumatuma kule kuma prison.
Ndio.
Mpaka hivi tungali tunatafuta tafuta hatuyapata, me tukianza kubapata mtajua.
Na tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Okay, nashukuru sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.